Na mtu mmoja ameaga dunia baada ya gari linaloaminika kuwa la msafara wa rais leo kwenye barabara kuu ya Meru kuelekea Nairobi karibu na mto Kipingazi. Kulingana na walioshuhudia ajali hiyo, gari la msafara wa rais lilikuwa kwa mwendo wa kasi kabla ya kugongana na pikipiki ana kwa ana na kupelekea mtu mmoja anayedaiwa kuwa mwanafunzi wa kidato cha tatu kuaga. Hata hivyo, ajali hiyo imesababisha ghadhabu miongoni mwa wakazi na wahudumu wa bodaboda ambao walichoma moto baadhi ya magari ya msafara wa rais. Ajali hii imehusisha gari la gavana wa Embu pamoja na msafara wa rais.
Nimeogopa sana kama escort ya Ruto inaenda hivyo. Wamegonga pikipiki, pikipiki ilikuwa na abiria. Ambulansi imekuja na ija.
Kitika sana nikisema kuna msichana amekufia hapa, ukiona Iguan hapa kwa hii daraja amekanyangwa na escort ya Ruto. Tunataka kuomba gari za Ruto zikitembea ziangalie barabara na zitembee kwa upole.
Wengine wana license, ujihadhari sana kwa sababu unapaswa umpe nafasi, kwa sababu wengine hapa hawana license, wengine ni wanajifunza katika hii barabara. Kwa hivyo ningeomba watu wawe waangalifu na wawe macho wakitumia hii barabara.
College, a church function, that the accident was involving my car and another person's car. So people are speculating and giving false information that it was the president's car that was involved in the accident. And I really want to clarify that it was not the president's car.